Ndugu wapendwa, nawasalimu kwa jina la Yesu. Leo tuanze kwa maombi. Asante Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, kwa wakati huu tumepata kibali tena cha kuendelea na somo letu la Injili ya Ukombozi wa Fikra. Tunaomba Bwana ukaanze pamoja nasi, ukatufungue akili mimi na mtazamaji wangu tuweze kuelewa hii nia ambayo iko ndani yangu, niweze kumshirikisha mtazamaji naye aweze kupokea na kuelewa neno hili likatuongoze kweli kweli, katika jina la Yesu, amen. Tukiendelea, tulikuwa kwenye sababu ya pili. Sababu ya pili, kwa nini Afrika tunahitaji Injili ya Ukombozi wa Fikra? Sababu ya pili ni kwamba tuna dini lakini bado tuna ukandamizaji, tuna rushwa, tuna unyanyasaji, tuna kila aina ya mambo mabaya. Na haya mambo mabaya, kazi ya dini ni kuyakataza, kuyapunguza, ikiwezekana kuyaondoa kabisa. Lakini bado tunashindwa, dini zimeshindwa, dini zinaelekea kushindwa. Sijasema zimeshindwa kabisa, ila zinaelekea kushindwa. Hii ni kwa sababu tumeshikilia injili fulani ambayo inafuga watu makanisani huko, ila bado hawana mabadiliko yoyote. Kija huko kwenye jamii bado ni wale wale, Jumapili wako kanisani, wanaimba, wanafundishwa. Sasa sijui wanafundishwa nini makanisani. Bado kuna rushwa, bado kuna injili za kufanya watu akili zao zifungwe. Kwa hiyo ndugu unayenitazama, nipende kukuambia kwamba ukisoma Mathayo 5 mstari wa 14 anasema sisi ambao tumempokea Yesu, sisi wote ambao tunamwamini Mungu, watu wa Mungu, sisi ni nuru ya ulimwengu. Tunatakiwa tuongoze ulimwengu uelekee wapi, usianguke. Lakini pia Yohana 12 anasema Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu yeye ni nuru ya ulimwengu. Ukimpokea unatoka kwenye giza, kwenye vifungo vile ambavyo ulikuwa umefungwa, uelewi, uone maisha uanzie wapi. Unashindwa kutatua hata changamoto ndogo ambazo zinakukabili katika maisha. Ukimpokea Yesu lazima uwe na badiliko hilo la maisha. Maisha yote utayaweza, utakuwa razi, utakuwa tayari Paulo anasema ukiwa ndani ya Kristo, tazama umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya, yaani ya kale yote yanapita, yanakuwa mapya. Umeona Paulo mfano alikuwa Sauli, kipindi hicho anaua mitume, anapambana na wale waliokuwa wanalihubiri neno, hubiri Injili, mpaka akashiriki katika akiwashikia nguo wale walimuua Stefano. Lakini alipobadilika akawa Paulo, kitabu chake kikaanza upya. Kwa hiyo na sisi tunatamani wale wanaoenda makanisani, wale wanaohudhuria ibada, ziwabadilishe, ziwatoe katika hali ya utu wa kale, waje kwenye utu mpya katika Kristo. Lakini pia dini tunazo, lakini rushwa bado ni kubwa, na tunajua kwamba rushwa hupotosha haki. Ukisoma Kutoka sura ya ile ya 23 mstari wa 8, Kutoka sura ya 23 mstari wa 8, ngoja nisome hili somo, ngoja nisome hili andiko tulisikie. Kutoka sura ya 23 mstari ule wa 8. Kutoka 23 mstari wa 8 anasema, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapotosha macho au waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Na yapotosha maneno ya hao waonao na kuipotosha haki. Kwa hiyo ndugu zangu, rushwa Hii ambayo imeshahimili sana katika mataifa ya Afrika na nchi zetu hizi, hususan hapa Tanzania. Hawa watu wanaokula rushwa wapo makanisani, wanasali, wanahudhuria ibada vizuri wengine, ila bado ni wale wale, bado ni wala rushwa, bado ni wafanya mambo mabaya tu. Hii ni kwa nini? Kwa sababu injili zile ambazo zinafundishwa zinawalea kuwa hivyo, zinawafanya wasiwe watu wa kubadilika, wasiwe na badiliko lolote katika Kristo, wabaki vile vile. Lakini pia kwenye Mithali amezungumzia tena hiyo rushwa. Mithali 17 mstari wa 23. Mithali 17 mstari wa 23, neno la Bwana linasema, asiye haki hutoa rushwa kifuani ili kuzipotosha njia za hukumu. Asiye haki hutoa rushwa ili kuzipotosha njia za hukumu. Kwa hiyo rushwa ni adui wa haki kama wanavyosema Waswahili. Lakini sababu ya tatu, tuna vijana wengi lakini hawajiamini. Tuna vijana wengi lakini bado vijana hawa hawajiamini. Vijana tupo wengi lakini hatujiamini, tumefungwa kutokea kwenye familia zetu, kwenye malezi, mpaka kwenye dini huko hatulelewi kuwa watu shujaa, kuwa watu imara, kuwa vijana shupavu, kuwa vijana watakaotetea nchi zao, kuwa vijana watakaopambania haki zao. Tunalea vijana ambao wamelala, ambao wamefungwa akili, akili hazijafunguka. Tupo katika kifungo, tunatakiwa kuwa huru. Ukisoma Timotheo sura ya 4 mstari wa 12, Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Hawa vijana tunawalea, tunaolelewa katika makanisa, lazima tufundishwe, mtu awaye yote asitudharau, asidharau ujana wetu, tuwe na matokeo. Kwa hiyo tunahitaji kufundishwa, vijana wanahitaji kufundishwa kufikiri kwa uhuru, kwa ubunifu na kwa bidii. Vijana tunahitaji kufundishwa katika neno la Kristo, kufikiri kiuhuru na kwa bidii. Lakini sababu ya mwisho, tunadanganywa kwa urahisi. Tunadanganywa kwa urahisi. Yaani sisi tuna dini, tunadanganywa kwa urahisi na dini za uongo, siasa zinazojenga propaganda kwa sababu ya kutofikiri kwa kina. Yaani hatufikiri kwa kina. Ndio maana pale mwanzo nilisema neno lile la Paulo la Wakorintho wa kwanza 13:1, tunafikiri kama watoto. Tulikuwa kama watoto, tulifikiri kama watoto. Na sasa sisi tulipo hapa bado tunafikiri kama watoto, hatujafunguliwa. Hatuna uhuru. Tunawaza leo uweke kitu, kesho upate. Ndio maana tunadanganywa. Mfano wanasiasa sasa hivi si tunakaribia uchaguzi, utashangaa mtu anapewa kanga au kitenge, anauza haki yake kwa miaka 5 au 10. Mwingine anapewa shilingi 5,000 tu, anauza haki yake kwa mwaka 5 mpaka 10. Dini hizi watu wanaaminishwa kwamba tukikupa mafuta utasaidika ndani, wewe ukienda kulima utavuna, na wasijue kwamba Mungu amesema katika Yeremia kwamba alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Yaani ukiwa unachukua mafuta, sijui unatumia keki za upako, sijui unatumia maji ya upako, hivyo vitu vitakufanya usimwamini Mungu, umwamini mtu yule ambaye anakupa hivyo vitu. Na huwezi kujua kwenye hivyo vitu ameweka nini. Hao watu ndio wanawafunga akili, ndugu zangu. Tuamke, tuamke, tutoke usingizini. Kwa hiyo kudanganywa huku, tuna dini nyingi zinadanganya watu, zimewafunga watu. Mfano Unakuta kama mhubiri, kama anajiita mhubiri, kama kiboko ya wachawi, amewakalisha watu wazima kabisa, wanajielewa, wana akili zao, wanajitambua, wamekaa wanamsikiliza. Watu wamesoma ila wamekaa pale wanamsikiliza. Sasa unajiuliza hawa watu wamefungwa na nini? Ni kwa sababu hawajahubiriwa kweli, hawajahubiriwa kweli. Injili ya kweli wafanya watu wabadilike, watu wabadilike. Tukisoma kwenye hiki kitabu cha Biblia, kwenye Matendo ya Mitume, uliona mitume kazi walioifanya, na hao ndio Wakristo wa kwanza. Kwa hiyo watu tujue kwamba vibaka wanatumia Biblia, wauni wanatumia Biblia. Kwa hiyo ili ujue unatakiwa, kuna sehemu kwenye Biblia wanasema kwamba yachunguze mambo yote, shika lililo jema. Yachunguze mambo yote, shika lililo jema. Lakini wale ambao wanadanganya manabii wa uongo, sijui hawa viboko ya wachawi hawa, watu kama wale, wanasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao, kwa matunda yao. Kwa hiyo injili ya kweli ambayo ni habari njema inafungua akili, inafungua ufahamu, inafungua maarifa, inafungua namna ya kufikiri. Kwa sababu ukisoma Mithali 1 mstari wa 7 anasema kumwamini au kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Sasa sisi tunamcha Mungu gani huyu ambaye hatuna maarifa? Lakini ukisoma Ayubu, ngoja nikusomee Ayubu hapa. Ayubu 28, Ayubu 28, Ayubu 28, Ayubu 28, 28 anasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kumcha Bwana ni hekima. Kumcha Bwana ni hekima. Lakini sehemu nyingine wanasema kumcha Bwana ni hekima na akili. Lazima uwe na akili. Kwa hiyo kumcha Bwana kunafungua akili. Kwa hiyo wokovu ambao tunatakiwa tu wahubiri tuhubiri, au injili ile unatakiwa kuhubiri, wokovu wa kweli, yaani wokovu wa kweli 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 unaleta mabadiliko ya fikra, kuanzia kuona maisha kwa jicho la kimungu. Unaanza kuona maisha kwa jicho la kimungu, jicho la kimungu, yaani maisha unavyoyaona kwenye jicho la kimungu. Unatamani watu wabadilike, unawahurumia watu wanaoonewa, ukiona maovu kwenye jamii, hasira yako inawaka, hasira ya Mungu inawaka. Huo ndo wokovu ambao ulitakiwa tuwe nao. Kwa hiyo tunafunguka, tunakuwa hatui watumwa tena. So wito kwa kanisa sasa. Wito kwa kanisa. Moja, kuhubiri injili inayogusa maisha ya watu. Yaani injili inayogusa maisha ya watu. Si ya kwenda mbinguni, bali pia kuishi maisha ya maana hapa hapa duniani. Yaani tunatakiwa tuhubiri injili ambayo inachochea watu kuwa na shauku, kuwa na shauku katika maisha yao, kufanya vizuri katika maisha, kutenda mema. Sababu pale kwenye kitabu cha Mwanzo 4:7 anamwambia Kaini, ukitenda vema hutapata kibali. Yaani watu hawatendi vema, lakini wanataka wabarikiwe, wapate hela, wapate nyumba, wapate wake. Hiyo ndio inapelekea wasiache mabaya, lakini waingie kuchukua maji, kuchukua mafuta. Kwa hiyo wahubiri, tunatakiwa tuhubiri injili inayogusa maisha ya watu. Watu wajitambue, wajue kupambania nchi zao, kupambania rasilimali zao, kupambania kukataza rushwa, kupambana na rushwa, kuharibu, kutoa hizo mifumo zote kandamizi. Hiyo yote inatakiwa ifanywe na sisi Wakristo ambao tumesema tunampokea Yesu na tumepokea wokovu.
Namba 2, kuelimisha waumini kufikiri kwa kina kwa uhuru kwa uwajibikaji. Kuelimisha waumini kufikiri kwa kina kwa uhuru na kwa uwajibikaji. Ile ndio nimesema kule, unakuta waumini anaambiwa kwamba ukipewa mafuta labda ukaenda ukamwaga shambani, hata usipolima wewe utavuna vya kutosha. Wakati usahihi kabisa ni kwamba alitakiwa aende alime, aweke mbolea, apalilie mpaka anaenda kuvuna. Lakini pia wengine wanaambiwa ukija kupanda cheo kazini, njoo tukupe mafuta ya uzima. Wakati unakuta huyo mtu bosi wake haishi naye vizuri, alitakiwa aende ajenge na bosi yake. Yaani ni vitu vya kufikiri na kuwajibika mwenyewe. Lakini pia kusimama dhidi ya mifumo ya dhuluma, ujinga na utegemezi. Kuwaelimisha, kuwafundisha hawa waumini wanaoenda kanisani, wanaokuja kwenye makanisa yetu kusali, sio kuwatamkia baraka tu. Wanatakiwa wafundishwe kuwa na ufahamu, kuwa na namna bora ya kufikiri, kujitathmini, kuondoa fikra za utegemezi usiokuwa wa lazima. Hizi zote zinatakiwa zifanywe na wahubiri, kwa maana kazi ya dini pia ni kuelimisha, kufungua ufahamu wa watu. Sasa mwisho nihitimishe kwa kusema kwamba ndio Afrika tunahitaji ukombozi, injili ya ukombozi wa kifikra. Iwe ni injili inayofungua macho ya watu kuona thamani yao, moja, kuona thamani yao, macho ya watu kuona thamani zetu, kuona thamani yao, uwezo wao walionao, kwamba wana uwezo wa kufanya vitu, wana uwezo wa kuzalisha vitu, wa kufanya mambo makubwa bila kutegemea akili zingine, lakini wana wajibu wao na nafasi yao katika ulimwengu huu. Pia tunatakiwa tujitambue thamani yetu ni ipi. Thamani yetu ni ipi? Tusikuzwe kwa uoga. Unajua sisi Afrika kuanzia kwenye familia tunalelewa kwa uoga, kwa kuogopeshwa, na hii inajengwa mpaka mtu unaenda kuwa mtu mzima. Ukombozi wa Afrika, mwisho niseme ukombozi wa Afrika hautaanza kwa pesa, utaanza kwenye fikra zetu zikibadilika, tukaona namna tunavyotazama mambo, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tukijiona hatuwezi, hatutakuja kuweza. Ndugu zangu na unayenisikiliza, unayenitazama, namshukuru Mungu kwa kipindi hichi. Niishie hapo kwa leo, siku nyingine nitakuja kuendelea. Mungu awabariki sana wote mlionisikiliza. Amina.